Zilipokamatwa hizo tarehe hiyo, baada ya siku 3 ng'ombe zile walitaifisha. Baada ya kutaifisha tulijaribu kufuatilia. Kwa hiyo mpaka leo hii mimi ni mwathirika mji ule, yani mzee ana miaka, babangu ana miaka 89 mpaka leo hii ameathirika kwa kweli. Yani naiomba serikali kama hii waandishi wa habari mnifikishie hii taarifa kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, ajaribu kutuangalia sisi wafugaji wa Mbarali. Nimeathirika vibaya mno, hata watu wengine mji wamekimbia hawapo nyumbani. Hivi yani sijui nitafanyeje. Na huyo mzee naye sema ni mwenye miaka 89 naye anaumwa ugonjwa, tulienda kumpima anaumwa ugonjwa wa tezi dume. Hivi kuna ratiba ya kumpeleka Ikonda. Sasa nimeshindwa nguvu, wametaifishwa ng'ombe sina hata ng'ombe zipo 75 zilizotaifishwa, sina hata moja. Yaani hivi saizi mji naendesha bila hata kitu chochote. Nimejaribu kulima, tunalima kwa mkono, hakuna chochote. Naomba Mheshimiwa Rais imfikie hii taarifa atusaidie. Naomba Rais anisaidie na familia yangu nitaishi na watoto, familia naiishi nayo na watoto 15. Kwa hiyo naomba Rais anisaidie kwa hilo.
Naitwa Maridadi Kasimu Nkabila. Kwa kweli nimekuja hapa mimi kilio, walikamata ng'ombe zangu nje ya hifadhi zikaja moja kwa moja kufika hapa ndio wakaziuza hizo ng'ombe. Zilikuwa ng'ombe 230. Kwa kweli kilio hicho nimekuja hapa sasa labda hii nani ofisi ya nini ya labda inaweza ikanisaidia chama cha wafugaji inaweza kikanisaidia. Nimekuja mimi kutoa kilio hicho, kwa kweli wameniacha hivi hivi, sina ng'ombe. Ng'ombe zilikuwa ni hizo 230.
Mimi naitwa Masingijo Malunga Machia. Nilipigiwa simu na mwanangu akia ambao niliyomkabidhi kutunza mali zangu ambao makabini ambao kwenye eneo tuliokuwa tunachungiaga sisi kama wafugaji, eneo la Mwanawa, kwamba bwana mzee, huku tumekutwa na nani, tumekutwa na watu wa hifadhi wamekuja na ndege. Maana yake hapa sasa mimi wamenikimbiza, nimeenda nimefichama kwenye msitu ambao wa mamiota fulani hivi, wakaficha wakagandisha hapo ndege yao kwenye msitu mle, wakagandisha kama dakika 5 hivi, ndio wakamwacha. Wakazifuata ng'ombe zinakimbilia kwenye makazi ya watu, wakazigeuza, wakaziswaga, wakavuka nazo Ruaha. Walipovuka nazo Ruaha, basi wakawashusha malenja wengine zile ng'ombe, ndio wakawa wanaziswaga kuzipeleka makambani kwao kule. Aliponipigia simu mimi nikaona sasa nitaenda wapi, nikabidi nimpigie mwenyekiti wa kijiji kwamba mali zangu kule bwana, mali asili wamewavamia wachungaji kule. Akasema bwana, mimi sina uwezo wa kuweza kusema kwamba nitaongea nao nini watu wa hifadhi. Ninachokuomba nenda umuone mtendaji ama polisi wakakusaidie. Mimi siwezi kufanya nini, kufanya jambo lolote. Mtendaji ndio anazijua hatua anazozifanyaga. Nikaenda kwa mtendaji, mtendaji nilichelewa kumpata. Nikaja polisi. Polisi pale wakaniandikia barua, wakaniambia nenda ukachukue kibarua kwa mtendaji, uende kwenye ng'ombe zako ukazione, kama ikiwezekanika basi nitakubaliana, kama utalipa utalipa, ukazione ng'ombe uzihakiki. Nikaondoka usiku hiyo hiyo, kesho yake asubuhi nikafika. Tulienda wawili na mjomba wangu. Tulipofika bado tuko kama hapa na kule, akatuambia mchuchumae. Baada ya kuchuchumaa wakatuambia inukeni nje mnakimbia. Tukaenda tunakimbia, tukafika pale. Tulipofika pale akaniambia haya, wewe ndio unaitwa Masingija? Nikasema ndio. Wewe kuanzia leo hakikisha wewe kuanzia leo umekwisha kuwa maskini wewe. Hizi ng'ombe usifikirie utakomboa. Hapa biashara imesha kata. Unaona, bora ungeuza ukajengea nyumba, lakini sasa kwa ujinga mnaofanya hizi ng'ombe basi. Basi walipoongea hivyo na kutuvua, walituvua wakatuambia tuvue kwanza manani makoti, nguo kama hizi, kanivua mimi zilikuwepo kama milioni 17 kwenye mfuko, tuvua viatu, tukabaki na suruali tuna na katishi na kanani kagwanda fulani hivi. Basi wakaanza kutupiga. Walitupiga hapo, baadaye wakatuambia tuanze kufanya usafi.
Mimi kwa jina naitwa Bariki Julius, ni katibu wa chama cha wafugaji wilaya Mbarali. Leo hii tumetembelewa na ugeni wa chama cha wafugaji kutoka ngazi ya taifa. Lengo ni kusikiliza kero za wafugaji. Kilichoonekana kwa wafugaji ni kwamba wanapata adha kubwa kutoka kwa watu wa TANAPA. Lakini kwa kusikiliza maelezo yao ni kwamba kubadilishwa kwa Mipaka ya hifadhi ya taifa ndiyo inayoleta sababu kubwa. Wafugaji wanauziwa mifugo yao, wengine watoto wanauliwa, lakini kinachokosekana kwa hawa wafugaji ni elimu. Wanapobadilisha hii mipaka, elimu haipiti, hakuna maridhiano wala hakuna taarifa. Siku tu unakutwa unaambiwa upo ndani, wala hujui imebadilishwa lini. Kwa hiyo niombe serikali na watu wa TANAPA kitengo cha mahusiano wawe karibu na chama cha wafugaji kuhakikisha elimu inafika kwa wafugaji wanaokaa mipakani, na badala ya kuwa maadui basi tuwe marafiki. Hakuna haja ya sisi wafugaji kugombana na TANAPA kila siku. Inawezekana tukawa marafiki tukikaa vizuri.
Kwa jina naitwa Goliama Chimya, ni mkazi wa Mwanavala. Mimi tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka jana, ile helikopta ilikuja, ilishuka tu, maana yao wanipokonye mifugo, nikaona wananikamata mifugo, wakaiacha mifugo wakaishika mimi na kuanza kunipiga bila kosa. Mkuu wao wanaoongoza ndege hiyo nilimuuliza, akiwa ni askari mmoja na rubani, jamani, mbona mnanipiga kulikoni? Kwani kuna mipaka? Mbona mpaka wa zamani wa kata ya nani ya Msangaji tunaifahamu? Hawakunijibu. Wakawa wamenipiga pale, wamenivua nguo na kunichoma mapanga na kuchoma nguo zote na kurudi bila nguo. Kwa hiyo hali halisi ndio ikawa hiyo.
Tuko Mbarali na kama viongozi wa chama cha wafugaji pia ni sehemu mojawapo ya viongozi wa chama cha wafugaji, naloweza kusema mimi kama mfugaji kwa eneo zima la Mbarali, mateso haya ambayo wafugaji wetu ambaye ni wapiga kura wa nchi hii, sisi kama sisi na kama chama cha wafugaji tuna nia njema juu ya mama yetu. Hii shida yote imeletwa na watendaji wa chini. Kwa mfano, watendaji pamoja na wenyekiti wa vijiji ambao hawarudi tena baada ya kupata kura zao kupitia kwa wananchi, hawarudi tena kwa wananchi kufanya nao mkutano na kutatua changamoto za watu, za wananchi kwa ujumla. Lakini pia la msingi sana hili, hata hizi ofisi za wakuu wa wilaya, watendaji wote wa serikali hawarudi kufanya vikao na wananchi na kutatua kero za wananchi. Ndio maana ndugu mwandishi wa habari, leo unaona watu wanavyolalamika, watu wana vitu mioyoni. Ni kweli sheria zifuatwe, lakini ni wangapi wanajua hizo sheria katika maeneo wanayoishi? Ni lini elimu imeshawahi kutokea ikatolewa kwa wananchi, watu wakaelewa kwamba hapa ndio mpaka wao? Na je, serikali wanasema nini hawa serikali wa upande wa wilaya na kata na tarafa juu ya mipaka ambazo zinasogezwa kinyume na utaratibu na sheria ya nchi hii? Kisheria mnasema kijiji ndio anayebadilisha matumizi bora ya ardhi. Sasa hizi za hifadhi zinatoka wapi na serikali nchi ya nchi hii ziko ngapi? Kwa mimi naomba niseme kuna namna ya utawala bora kwa eneo la Mbarali, kwa masikio yangu na kwa macho yangu. Sisi kama chama cha wafugaji, kwa ngazi tulionayo, tutampigania mwananchi wetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu na kumweleza na kufikishia kwa mama kwamba huko chini wanayesababisha wananchi kuumia kwa eneo la Mbarali ni watendaji wa chini.
Atafute utaratibu, twendeni tuwaonyeshe haya maeneo, pelekeni ng'ombe zenu. Sisi hatutaki kugombana na mahifadhi, kwa sababu mkigombana mnanyang'anya ng'ombe, mnakuwa maskini. Sasa mtu na miaka 80, 90 mnanyang'anya ng'ombe, sasa utakwenda wapi? Mimi na miaka 48, hata ukininyang'anya, ikitokea ukaninyang'anya bado na matumaini. Sasa wewe jua liko saa 10 unaenda kutua, bado una matumaini kweli? Na ni kwa nini mali zako ziingie kwenye hifadhi na zichukuliwe na watu wa wanyamapori? Na nimeeleza kila kitu. Na bahati nzuri mimi na uzoefu wa kutosha. Nimekuwa kwenye chama, Nimehoji sana serikali, hakuna kitu nisichokijua, na ninapozungumza huwa nazungumza sana kwa kuangalia nitakachokisema kitakuwa na impact kwa muda mwingine. Vizuri, nimezungumza hapa, watu wa serikali wamesema na mimi nimesema. Sasa kwa mfumo huu, ndugu mwenyekiti wa wilaya ambao tumeweka kwa ajili ya hiyo, inaweza ikatuharibia taswira nzima. Na bahati nzuri katika hotuba yangu nimesema sisi kazi nyingi tunafanya kwa kushirikiana na serikali. Sasa hivi vitu vikichukuliwa chukuliwa na mitandao ya kijamii imekuwa ni mingi, wanaweza wakatengeneza vitu vingine. Naomba lakini nimesema hivi, jamani, mimi niko hapa kwa ajili yenu na nina uhakika yale ambayo tumeongelea yote tutayafanyia kazi.
Jamani, ndugu zangu, tufuateni sheria. Sisi tuko pale kwa ajili ya sheria, kulinda mipaka ya hifadhi isiingiliwe na wanyama wa ufugaji, binadamu, kwa shughuli zote za kilimo au za ufugaji. Hivyo unaofanya vile, maanake unashindana na serikali. Niwaambieni, mgogoro huu, kama narudia tena, mgogoro huu ni wa upande mmoja, kwa msingi kwamba kama unaamua kwenda kwenye eneo la hifadhi, maana yake wewe umedhamiria kutengeneza mgogoro kati yako na TANAPA, kwa maana eneo lile sisi tunalinda ili watu wasiingie, lakini wewe kwa makusudi unaamua kwenda ndani kule. Kumbukeni, kumeshatokea mauaji, watu kutokea vilema kwa sababu ya wafugaji kuingia kwenye eneo la hifadhi.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.